Hivi kweli wewe ndugu mtazamaji, mbwa aliliwe vile? Mbwa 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 mbwa, kwani huyo nani huyo dada huyo ndo wa kwanza kufuga mbwa? Mbwa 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 mbwa. Ya, kuna siri kubwa sana Sheikh. Siri iko kubwa sana Sheikh. Uislamu umefunza kuwahurumia viumbe. Lakini pia katika Uislamu huo huo umekataza ni kumfuga mbwa. Kuna masharti magumu sana kwenye kumweza kumfuga mbwa. Ukiaweza basi ruhusa kumfuga mbwa.
Masharti gani?
Masharti hayo kwa sababu mbwa ni najisi. Asikulambe sehemu, yani asikae sehemu ya mazingira na watu, atengwe, na umfuge mbwa kwa lengo maalum. Ima kwamba ni kuweza kudhibiti hawa wanyama wakali ambao wanaleta vurugu katika kuku nini. Usimfuge tu mbwa kama ulembo. Uislamu umekataza kitu kama hicho. Naam.
Utamfugaje mbwa pasipo kukubali kunuswa, na ikiwa kuna mazingira ambayo utatamani kumpa chakula, utatamani kumpiga dawa ili mradi wadudu wasije wakampata, utawezaje kuruka hiyo mitihani?
Ndio. Ndio. Ndio vizuri zaidi kutomfuga.
Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kufuga mbwa.
Haruhusiwi. Ndio maana yakawekwa masharti ya kumfuga mbwa. Yale masharti magumu sana shekhe, mpaka unaweza kuyamudu. Naam.
Kwa hiyo Waislamu wanaofuga mbwa inamaanisha kwamba wanakosea misingi ya dini.
Waislamu wanaofuga mbwa ikiwa wanayafuata yale masharti hawakosei. Lakini ikiwa yafati katika tauhid imeelekeza mbwa afugwe vipi, na usimfuge tu kama ulembe, yani kushoot up kama tunavyoona leo watu mbwa sijui ulembo sijui kadha, wanapanda nao mpaka magari, na kuwa ni mtihani mkubwa.
Mtihani.
Ndio.
Tumeona mwigizaji lakini pia kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu, mbwa wake ambaye tulikuwa tunamuona sana mitandaoni akiwa naye mbwa ambaye kwa sema kwa Uislamu haruhusiwi kufuga mbwa, yeye alikuwa anamfuga na kwa tunamuona muda mwingine anamdandia hadi mwilini mwake. Manunu, mbwa wake huyo amekufa. Kwanza Uislamu haruhusiwi kufuga mbwa. Kwa kile ambacho kwa unakiona kwa Wema Sepetu, alikuwa sahihi?
Yani subhanallah, kwanza ni mtihani. Mimi sitaki niamini kama hivyo ambavyo ninavyolisikia na ninavyoliona kwamba watu wamekuja kulia kutoa ni pole. Subhanallah, ikiwa tumefikia hapa, wallahi huu ni mtihani, ila sitaki kuamini kwamba hayo yanayofanyika kwamba watu ni mashughuri wanakwenda kutoa ni pole lambilambi kwa ajili ya msiba mbwa, kweli mbwa. Lakini sitaki nishangae hilo, sababu shekhe, kuna kitu kinaitwa sirri al-asrari, sirri na asrari. Unaweza haya macho shekhe, pia kwenye kuona, kuna macho yenye kuona mbali sana. Unaweza ukamuona mtu shekhe, kuna kitu kinaitwa ni utajiri, kuna kitu kinaitwa ngende, utajiri wa ngende. Tani kuhadisie moja ya kisa, bodaboda mmoja aliwahi kugonga gari hili zile V8 new model zile, alipita tu akaikwaluza kidogo ile gari. Wallahi kisa cha ukweli. Ndio maana sitaki nishangae huu msiba wa mbwa. Mbwa yualiliwa, mbwa analiliwa.
Wema Sepetu anamlilia mbwa, tunaona anamlilia
Inawezekana si mbwa anaweza kusubutu kusema hivyo, lakini sitaki nichokonoe sana. Ndio maana nataka nikwambie shekhe, kuna kitu kinaitwa sirri al-asrari. Sirri, sirri. Mimi naweza nikakwambia hii nimeshika nini, wewe utajua tasbih, lakini wewe nikakwambia ni nyoka. Ndio maana hata Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam, Nabiullah Musa alipokwenda kwa Firauni, Firauni akaweka majoka yake chini. Allah anamuuliza Musa, wa matilka biyaminika ya Musa, Musa umeshika nini katika mikono yako? Musa akasema ni fimbo. Musa anajua kweli kashika fimbo. Allah anamwambiaje Musa? Ipige fimbo yako chini. Nabiullah Musa alipoiweka fimbo yake chini ikageuka kwa nini? Kuwa ni nyoka. Kwa hiyo tusije tuka mlaumu sana, tukaona ni kituko, tukaona ni ajabu, kumbe mtu yuko na jambo lake Sheikh.
Ndo nakata nikupe kisa hiki ndugu mtazamaji, kwamba yule bodaboda akaikwaluza kidogo ile gari, yani kidogo tu, rangi ikachuka kidogo. Bodaboda ile gari shekhe, unajua viete new model zile gari sana shekhe. Basi yule bwana dereva anashuka analia, na bodaboda analia, anapiga magoti, nisamee. Rangi yake shekhe, mtaji wa kununua bodaboda 67 rangi tu. Yule bodaboda anatetemeka, yule mwenye gari lake anasema, mdogo wangu, ni afadhali ungenitoa mimi ukaniweka pale ukanigonga kuliko kuligonga gari yangu. Analia, anamwambia panda kwenye gari. Yule bodaboda anapanda kwenye gari, anatetemeka. Naambia sikufanyi chochote, panda twende nyumbani kwangu Masaki nikuoneshe hiki ulichokigonga. Bodaboda anaingia ndani ya gari, anapelekwa kule Masaki katika jumba kubwa, nafunguliwa geti, bodaboda anatetemeka, anapelekwa ndani, naambiwa ingia chumbani pale, nafunguliwa chumba, anaingia, naambia tizama mbele yako, angalia ulichokigonga. Bodaboda yuatizama, anaona chatu shekhe, chatu. Allahu akbar, subhanallah, chatu shekhe, chatu anafoka damu, analia, anaugulia. Kwa hiyo shekhe, maisha ni siri. Kuna maisha ni siri kubwa sana. Wewe jenda kale yako katika maduka ya watu, unakuta mtu ana ndege mmoja tu, mtu ana mbwa, anakuwa naye mpaka chumbani, anakula naye sahani moja, anamvisha mpaka nguo. Wewe unaweza kusema ni mbwa, kumbe ni kitu chake ambacho kina umuhimu katika maisha yake. Huenda ikawa ndiyo sababu ya yeye kupata pesa. Huenda ikawa ndiyo sababu ya yeye kupata energy, kupata ulinzi Sheikh. Kwa hiyo tusije tukaja tukalaumu sana wala tukasema sana Sheikh, maisha yana siri kubwa sana
Huenda Wema analia, anahuzunika kwamba kuna siri katika yule mbwa wake,
na asrari, siri na asrari
kuna kitu ambacho kimejificha ambacho watu wengine hawajui.
ambacho huwezi ukajua kwa haraka sana. Hivi kweli wewe ndugu mtazamaji, mbwa aliliwe vile? Mbwa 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 mbwa, kwani huyo nani huyo dada huyo ndo wa kwanza kufuga mbwa? Mbwa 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 mbwa. Sheikh, maisha
Siri ya umaarufu wake uko hapa.
ya kuna siri kubwa sana Sheikh. Siri iko kubwa sana Sheikh. Hata moja ya bwana mmoja pale posta ilikuwa yeye kazi yake ni mnawaita shoshin, sijui wale watu wa viatu. Sasa yule bwana akikaa kabla siku tatu, anakuja bwana mmoja anapaki gari yake kubwa pale, anambrashia viatu, anamwachia 200,000 3. Siku moja yule bwana anamwambia tupeane connection, unajua maisha ni connection. Unaweza ukahasa ukapambana ukakosa ni mipango, lakini kupitia watu. Hata Alimamu Shafii anasema annasu linnasi, mtu na watu. Kwa hiyo kupitia watu ukakuta unapata nini? Unapata ile baraka, unapata baraka, unapata neema dhidi ya kile ambacho unakifuatilia. Lakini wengine hawapewi michongo kwa sababu ya roho mbaya, unasema masinichi. Unamuunganisha mshikaji wako sehemu fulani ya kazi, kuna issue deal la pesa, mnamuunganisha mtu anafika pale anatia majungu. Kwa hiyo ukipambana ukasusana ukashindwa, basi kaa na watu. Kaa na watu ili upate vitu. Maisha ni watu Sheikh. Kaburi la mtu huchimbwa watu. Ishi na watu vizuri. Yule bwana akamwambia, kila siku mimi nakufanyia kazi ya kukubrashia viatu, hebu nipe siri bwana na mimi kama kuna. Akamwambia bwana, mimi mwenyewe natamani kazi hiyo unayoifanya. Ambia bwana tafadhali. Ambia hapana, katika gari yangu utizame. Yule bwana anapanda katika gari lile, anaona chatu kubwa sana, yani ile gari limebadilika kuwa chatu. Yule bwana ambia alishushe, alishushe. Ambia nimekwambia mimi ili chatu kila siku nalizungusha mji mzima na kugawa pesa, na usiku linaniingilia kinyume na maumbile. Huu ni mwaka wa 9. Kwa hiyo shekhe, kuna kitu kizito naweza kusubutu kusema kwamba mimi sitaki kuamini kwamba yule binti ni Muislamu, na nasema haya kwa kusikitika kuona hayo yanaendelea. Sitaki niamini kwamba ni kweli. Unajua kuna masuala ya editing. Mtu anaweza kuedit kwamba mtu anatoa pesa kwa ajili ya kuchanga Mnaziita lambilambi zile kwa ajili ya mbwa, kumbe si kweli. Je, siku hizi masuala ya kuedit haya. Kwa hiyo pia unaweza sisi tukachukulia poa poa, kumbe mtu anaumia zaidi. Kuna siri, naweza kusema kwamba kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Hicho sasa ndo sisi watu wa vitabu, ahlul kitabu, sisi masharifu tukae chini tuweze kulichambua zaidi, la muda utakuwa hautoshi.
Kae chini tuweze kulichambua zaidi, muda utakuwa hautoshi.